Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameutetea mswada wa hivi majuzi kutiwa sahihi na Rais William Ruto, mswada ambao uliipa serikali idhini ya kudhibiti kompyuta na mitandao ya kijamii. Kulingana na Wetangula, mswada huo unalinda jamii kutokana na mafundisho potovu ya dini, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Rajab Juma.
Mswada wa kuipa serikali idhini ya kudhibiti matumizi ya kompyuta na mitandao ni miongoni mwa miswada minane ambayo Rais William Ruto aliweza kutia sahihi siku ya Jumatano juma lililopita, mswada ambao umezua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Hatimaye Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amejitokeza na kuutetea mswada huo akidai kwamba unazilinda jamii kutokamana na matumizi mabaya ya mitandao na mafundisho potofu ya kidini.
Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria hajaingia kwa floor, huyu Ichung'wah analeta kwangu, na mimi ni msomi na ni wakili mashuhuri katika nchi yetu. Nisome, niangalie, I do comparative analysis with comparable jurisdictions.
Akitaja tukio la kanisa lililoongozwa na mhubiri Matata Paul Mackenzie huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi.
Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Mumesikia kule Shakahola watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki.
Kauli hiyo ikitiliwa mkazo na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah.
Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao.
Kwingineko katika jukwaa la kisiasa, wafuasi na wanachama wa UDA wamedai kwamba hawataruhusu kamwe chama cha ODM kudidimia. Wakizungumza katika eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini katika kaunti ya Kisii, wanachama hao wamedai kusimama kidete katika serikali ya Kenya Kwanza, baadhi wakihimiza Wakenya kuendelea kuiunga mkono serikali jumuishi.
Na tunaambia wale ambao wanataka kuharibu chama, sisi kama chama cha UDA ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto hatuwezi kuharibu hiyo chama na hatuwezi kubali watu wengine waharibu chama ya ODM, kwa sababu ODM ndio chama ambacho kimekuwa nchi hii kwa miaka mingi zaidi ya miaka 20.
Rajab Juma, Runinga ya KU.